Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Arafa! Arafa! Shemeji! Shemeji! Mume wangu. Shemeji.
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 Kapatwa na nini mgonjwa?
Sijui, ameanguka tu ghafla.
Shemeji, naomba ingia kwanza ndani.
Halafa, Halafa, mpaka sasa baba yako yupo kwenye hatari kubwa sana, na hivi ninavyosema, yule jini mbaya ameshakwisha kuchukua kivuli cha baba yako. Hivyo Halafa, inabidi tufanye kitu, la sivyo tunampoteza baba yako.
Sufuria, imewezekana vipi yule jini mbaya ameweza kuchukua kile kivuli cha babangu?
Halafa, yule jini mbaya ana nguvu nyingi sana kwa sasa, na ametumia mbinu zake mbadala mpaka ameweza kuchukua kivuli cha baba yako. Hivyo Halafa, hatuna muda wa kujadili kwa sasa, inabidi tuondoke haraka iwezekanavyo ili tujue namna gani tunamsaidia baba yako.
Sufuria, kama ni hivyo basi naomba unichukue na unipeleke ili nijue jinsi gani ya kwenda kumsaidia babangu.
Sawa, hatuna muda wa kupoteza.
Kiko wapi sasa? Mpaka sasa lengo langu limeshaweza kufanikiwa tayari. Na kwa hivi ninavyoongea, mdau, majirani, marafiki, majamaa pamoja na ndugu wanaandaa maandalizi ya msiba huko kwenu. Yaani wewe umeshakufa tayari. Pia wewe ni mfu ambaye anaishi. Na ili niweze kujua kuwa jambo langu limeshakamilika, lazima nihakikishe kuwa wanakuzika. Na wakishakuzika hapo hutapona tena. Pia lazima nichunguze juu ya hili. Lazima nifuatilie kona paka kona ili nihakikishe wanakuzika.
Hata hivyo, kwa hiki ulichokifanya, sidhani kama utapata kitu zaidi ya kujiongezea tu madhambi. Na pia utambue kuwa mimi si binadamu mkosefu kwa upande wako, hivyo hata hii adhabu ambayo unanipatia sio sahihi kwa upande wangu. Na kingine, mimi si muhusika pia.
Hapana, wewe unahusika pia, ni muhusika mkuu kabisa, kwa maana wewe ni mojawapo ya ile familia, na katika hili sina msamaha kabisa, na mimi sijakosea kufanya hivi. Pia utakuwa unaishi huku huku, hutoweza kurudi tena duniani.
Sufuria we, nakupenda sana we. Sufuria we, nakupenda
Shemeji. Shemeji.
Sufuria we, nakupenda sana we. Sufuria
Shemeji, inakupasa ukubali tu. Pia nilikomba ukaze moyo, maana ile swala lishatokea.
Najua tulijitahidi kadri ya uwezo wetu kumsaidia Baba Arafa ili aweze kupona, ila mipango ya Mungu haina makosa. Kwa sasa inatakiwa ukaze moyo, maana hata ukilia mume wako hatuweza kurudi tena. Inabidi tukubali tu kama amefariki.
Shemeji, ni ngumu mimi kwangu kuamini kama mume wangu amekufa. Shemeji, nashindwa kuamini kama kweli mume wangu amekufa. Nashindwa kuamini kama mwanangu amebakia na baba. Shemeji, mimi mume wangu hajafa. Nakuomba shemeji yangu, nenda ukamtikise, labda atakuwa amezimia au amelala. Ila swala la kufa mume wangu hajafa, shemeji, nakuomba. Shemeji, nakuomba.
Shemeji, kama nilivyokuambia hapo awali, mipango ya Mungu haina makosa. Hii dunia ni njia tu, kila mmoja atapita na kila kilichokuwepo kitapita. Kwa kuna muda inabidi tu tukubali, shemeji yangu. Najua wewe unampenda, hata mimi nampenda, yule ni bosi wangu. Ila nitafanyeje? Mipango ya Mungu haina makosa shemeji. Ngoja mimi nitoke, nende nikatafute msaada, tujue hili swala tunaliendeshaje.
Unajua bwana Kaambo, kama nilivyokuambia rafiki yangu. Yaani sasa hivi maisha yamebadilika sana. Yaani sisi vijana tunatakiwa tupambane sana, tuweke nguvu kubwa sana katika utafutaji. Kwa sababu sasa hivi wazee wamekaa, wametulia, wanategemea matunda kutoka kwetu sisi. Sio kama zamani. Sasa hivi vijana tunatakiwa tupambane sana rafiki yangu. Ukikaa usifanye kazi ukategemea tu uangalie angalie wenzako wanavyofanya kazi, mbona utakuwa unahesabu tu matokeo ya wenzako. Ah, ule kanunua pikipiki, yule kajenga nyumba, utaona watu Freemason. Kumbe yaka na yenyewe Waswahili wana msemo wao. Asiyefanya kazi na asile. Unashangaa bwana huna hata muda wa kukustiri. We mjomba.
Vipi Duli, unafahamiana naye au?
Nafahamiana naye huyu mjomba. Na yani bahati nzuri tu yeye. Lakini angekuwa mtu mwingine, leo mbona angeisoma namba? Maana mtu anatupita hapa kabisa. Leo ningempiga mibao huyu. Vipi mjomba, mbona hali hiyo? Naonekana kabisa haupo sawa, yani haupo sawa. Au yale matatizo yako yamekurudia tena kipindi kile?
Hapana, wala sio yale matatizo. Kwa muda mwingine naweza kusema afadhali ya yale, ila kwa sasa na matatizo makubwa sana. Nimepatwa na msiba wa bosi wangu Baba Arafa amefariki.
Bosi wako huyu unayemjua mimi Baba Arafa huyu huyu.
Huyo huyo amefariki, hatupo naye tena duniani.
Da.
Na hapa kwenyewe huko kunaniona hivi, napita naenda kutoa taarifa ya msiba.
Kwa hiyo mazishi yanafanyikia wapi?
Mazishi yatafanyikia pale pale nyumbani.
Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun. Duli, leo nimeamini. Yaani kweli dunia ni duara. Wakati wewe unacheka, wengine wanalia. Yaani hapa cha kufanya, tumalize mizunguko yetu, tuelekee tu msibani.
Kwa hiyo rafiki yangu inabidi hapa twende tu, maana unajua sisi wenyewe ndio vijana hapa kijijini. Tutasaidia vikazi pale kutafuta tafuta vikuni. Tuelekee huko.
Arafa mwanangu, nasikitika kukuambia kuwa baba yako hayupo. Baba yako amefariki Arafa. Nasikitika mwanangu, sasa hivi utakuwa unaishi na mzazi mmoja tu. Pole sana mwanangu.
Mama, yote sababu ni wewe. Nilikwambia mimi usishirikiane na yule jini mbaya, umeshirikiana naye mpaka amekuja kutokea haya. Ungenisikiliza mimi, yasingetokea haya.
Sawa mwanangu, ndio nakubali, mimi ndo mwenye makosa, Lakini mama yako sikupenda haya yote yatokee. Sikupenda mimi mwanangu. Ndio nilikuwa mbishi, nilipaswa nikusikilize lakini sikukusikiliza. Ila mbona nilishatambua makosa yangu na nilikuwa mbioni kumsaidia baba yako, lakini nimechelewa. Naomba unisamehe sana mwanangu, nisamehe sana mama yako.
Siwezi kuamini kama babangu amekufa bila kuniambia chochote. Mimi najua babangu ni mzima tena wa afya.
Halafa mwanangu, unaleta ubishaji kwenye matatizo makubwa kama hivi. Nimekwambia baba yako hayupo jamani, kuwa muelewa mwanangu.
Hapo bado. Na ili niweze kuhakikisha kuwa kazi yangu imekamilika, lazima nihakikishe mume wako anazikwa. Yaani siwezi kuondoka hapa mpaka nijue hatima ya mume wako anapopelekwa makaburini na kuzikwa kabisa. Na juu ya hili jambo ulilitaka mwenyewe, kwani tangu hapo awali ungekubaliana na maamuzi yangu na sheria zangu, basi hayo yote yasingekutokea. Ila umekuwa mbishi na mkaidi, na mimi sina budi kufanya hivi. Lazima nihakikishe mume wako anazikwa ili nijue kuwa kazi yangu imekamilika.
Thamani, tafadhali, niko chini ya miguu yako. Nilikuwa naomba msaada wako ili uweze kunisaidia kunitoa mahali hapa, kwani huko nilipo nateseka sana. Pia hata maisha ambayo naishi huku sikuwahi kuzoea kuishi kabisa. Hivyo nilikuwa naomba msaada wako uweze kunitoa hapa na kunirudisha duniani. Samahani, naomba unisaidie kwa hilo.
Yale niliyokuambia ndiyo yanayokukuta, ila usijali, mimi nitaweza kukusaidia kukutoa hapa na kukupeleka duniani, ila nahitaji msaada, kwa sababu yule jini ana nguvu kubwa sana, na msaada wenyewe ni mwanao Arafa, kwa sababu Arafa ana nguvu kubwa sana, hivyo nikishirikiana naye nitaweza kukutoa hapa.
Sawa basi, naomba uweze kufanya hivyo, kwani huku nilipo nateseka sana. Pia napitia kipindi kigumu kwa haya maisha ambayo naishi huku, hivyo nahitaji msaada ili niweze kutoka na kurudi duniani.
Usijali, tutaangalia ni jinsi gani ya kukutoa hapa, maana kama nilivyokuambia pale awali, huyu jini ana nguvu kubwa sana, ila usijali, tutaweza kumdhibiti na yeye tutakurudisha duniani.
Hivi dunia ni kitu gani? Mbona nashindwa kuelewa? Au dunia ni njia, maana kila mmoja atapita na kile kilichokuwepo hapa lazima kitapita. Kwenda kusema bosi wangu Baba Arafa ndo kashafariki hivyo, maana hatutomuona tena. Hapana. Na nilikumbuka kabisa mimi niliwahi kumwambia Arafa tufanye juu chini ili babako aweze kukaa sawa, ila Arafa akajifanya mjuaji sana, na mimi mwenyewe nikajitahidi kadri ya uwezo wangu mpaka kutaka kumtorosha, ila mambo yakashindikana. Sio siri, moyo wangu unaumia sana, naumia. Ila bosi wangu hajafa bado. Najua hajafa, itakuwa labda amezimia tu. Hajafa. Sasa mimi nitaweza kufanya kitu gani kingine? Basi arudi tu hata duniani, rudi basi. Hapa najiongelesha tu, ila huyu hajafa, hajafa. Akili yangu itulie hapa, ngoja nirudi nikajue kitu gani cha kufanya. Ila ngoja nirudi, ngoja nirudi tu nijue kitu gani naweza nikafanya, maana hata shemeji kule aliko peke yake atakuwa anajisikia vibaya sana na hakuna mtu mwingine zaidi yangu. Hebu ngoja nirudi.
Arafa! Arafa, lakini Arafa unaenda wapi mwanangu? Mbona unapenda kunipa pressure mama yako? Sasa unaenda wapi huko? Unajua kabisa hapa tuna matatizo afu tena unaondoka jamani. Ah, mimi nimeshachoka lakini. Ah. Arafa!
Sufuria we, nakupenda sana we. Sufuria we, nakupenda we. Sufuria we, nakupenda sana we. Sufuria we, nakupenda we. Sufuria we, nakupenda sana we. Sufuria we, nakupenda we. Sufuria we,
Sufuria!
nakupenda sana we.
Sufuria! Sufuria!
Sufuria we,
Sufuria! Sitaki kuamini kwamba babangu amekufa. Na hajawahi hata kuniambia maneno ya mwisho.
Halafa, baba yako wala hajafa, ila yupo kwenye kiza kinene sana, na tunaweza kumsaidia ni mimi na wewe. Hivyo Arafa, inabidi tufanye kitu kabla hatujachelewa.
Sufuria, nilijaribu kumtikisa babangu, hajatikisika. Na nilivyomwangalia hakupumua. Ina maana babangu atakuwa amekufa.
Ni kweli, lakini kama nilivyokuambia kuwa baba yako bado hajafa, ila yupo kwenye kifungo kizito sana cha yule jini mbaya, na yule jini anasubiri mkamzike tu ili amalize jambo lake. Hivyo Arafa, unatakiwa hakikisha kuwa baba yako hasikwi mpaka atakapokamilisha jambo letu.
Sawa sufuria, acha niwahi ili niweze kuzuia ili babangu asiweze kumzika.
Mume wangu, ni mimi mke wako. Mume wangu, kwa nini umeondoka? Kwa nini umeniacha peke yangu? Sitaki kuamini kama mimi nimebaki mjane. Sitaki kuamini kama mwanangu amebaki hana baba. Mume wangu, mimi najua hujafa, utakuwa umelala tu. Mume wangu amka, tumepanga mipango mingi. Nini heri ungeendelea kuumwa, lakini sikutegemea kama itafika hatua hii. Naomba unisamehe sana. Najua mimi ndo chanzo mpaka wewe unapitia haya yote, lakini mume wangu, mimi sikupenda yote yatokee. Niligundua makosa yangu na nilikuwa nahitaji sana kukusaidia ili upone urudi kwenye hali yako ya kawaida, ila nimechelewa. Naomba unisamehe sana mume wangu. Yaani ni ngumu mimi kuamini kama wewe umekufa, na wala sitaki kuamini hicho kitu. Mume wangu, tafadhali nakuomba uamke.
Wewe ndo msaada wetu, wewe ndo kila kitu kwetu. Mume wangu amka. Mume wangu. Mume wangu.
Nikipenda kutoa shukrani kwa wote mliofika katika sehemu hii ya msiba wa ndugu yetu hayati mpendwa Baba Arafa. Pia najua wengi tulimpenda kwa moyo wake safi na jinsi anavyoishi na watu, ila Mwenyezi Mungu kampenda zaidi. Kingine, tusife moyo, maana mbele yeye, nyuma yetu sisi. Kaanza yeye, sisi tutafuatia. Hata wahenga walisema na vitabu mbalimbali vya dini vilishaongea kwamba dunia ni njia, kila kilichokuwepo duniani lazima kitapita. Kingine, kama kuna mtu anamdai marehemu au anadaiwa na marehemu, basi muda ndo akuja kuwasilisha ili familia ijue. Na naomba niandae vijana kwa muda huu, ila tuendelee kumwombea ndugu yetu hata alikoenda huko, nafsi yake iwe sehemu salama. Mimi ngoja niandae vijana ili twende tukatafute taratibu za kumchimbia ndugu yetu nyumba yake ya milele.
Hapa hakuna msiba na babangu hajafa, ni mzima afya na bado anaishi.
Bosi!
Mume wangu.